Kama Waislamu hawatorudi kwenye historia yao wakasoma ni kitu gani kiliufanya Uislamu wakati wa Mtume ufaulu na ni kitu gani kilichokuja kuufanya Uislamu ufeli. Maana leo Uislamu umefeli, si hapa Tanzania, si Misri, si Misri. Misri unakujua huko kwenye chuo kikuu cha Uislamu Azhar, Uislamu umefeli, ni failure. Si Syria, si India, si Pakistan, umefeli. Na hapa Tanzania dalili ya kufeli ni kubwa tu. Hebu naomba unihesabie Tanzania nzima idadi za shule za Kiislamu, au naomba unihesabie hapa Tanzania idadi ya vyuo vikuu vya Waislamu viko vingapi? Wana chuo kikuu kimoja tu, kamoja, na pia hawakiwezi, kinakufa. Kachuo kamoja tu. Ni kufeli si kufeli? Man arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhirata fa alayhi bililmi. Mwenye kutaka dunia lazima awe na ilmu. Kwa hiyo huwezi kuipata dunia kama huna ilmu, kama huna knowledge, kama huna education, huwezi. Na mwenye kutaka akhira lazima vile vile apate elimu. Kwa hivyo kama hatuna shule, kama hatuna vyuo vikuu, dunia tutaipata vipi? Hatuwezi kuipata. Hatuwezi kuipata. Nenda kwenye mtandao leo kasachi idadi ya Waislamu ambao wanabeba PhD wako wangapi? Kwa idadi ya vidole. Hivi ni kweli manaswara wanatuzidi akili? Hata siku moja. Nenda kasachi uangalie Waislamu akina Muhammad, akina Hasan, akina Abubakar, akina Umar, akina Uthman, akina Aisha, Hafsa, ambao wanabeba PhD, ambao wana masters, idadi ya vidole. Idadi ya vidole. Hebu niambie Waislamu mna hospitali ngapi za rufaa? Hospitali kama vile ya Bugando, hospitali za rufaa. Serikali haijawakatazeni kujenga hospitali zenu? Serikali imekataa. Sasa kuna wale wasiojijua wanasema serikali bwana ina ubaguzi. Ubaguzi gani? Mna matatizo, you have a problem. Hamko salama. Mna zahanati ngapi? Alafu mnalalamika mnasema kuna sijui serikali inaipa ruzuku wa Kristo. Kwa nini wasipewe ruzuku? Wana zahanati kila kitongoji. Sasa kwa nini serikali siwape, isiwaunge mkono? Mna zahanati ngapi? Wake zenu wanavaa hijab. Na masha Allah, si wanavaa hijabu tu wake zetu. Wake zetu wanavaa na niqab, wanaziba na uso. Heshima ya mwanamke baba. Sasa la kuuliza sasa, siku anataka kujifungua mama huyu ambaye mwili wake haujulikani, anaujua mumewe tu, anakwenda kujifungua wapi? Kwenye hospitali ya Master Johnson. Na nani mkunga wa kumpokea? La, mkunga wake si binti anaitwa Aisha. Mkunga anayempokea ni Master John, ndio anakwenda kumzalisha binti ya Kiislamu, mtoto wa Kiislamu anayevaa vazi la heshima kama hili. Na huku sisi bado tunazozana kuhusu ndevu. Je, ndevu ni suna au si suna? Tunazozana, ndevu ni suna, fuga ndevu. Haya, Wazaramu fugeni ndevu nyote. Haya, alafu Mungu yuko radhi na hilo? Mungu atatusamehe?
Alafu tuendelee kubakia mashia masuni, mashia masuni, mashia wana Qur'ani yao, inawahusu nini wewe? Kama wana Qur'ani yao wenyewe wanasoma majumbani mwao, wewe inakuhusu kitu gani? Si ya kwao. Kwani wamekuonyesha ugomvi? Wanaotukana maswahaba si ni wao? Si mna mambo ambayo mnaweza mkayafanya kwa pamoja mkapeleka mbele Uislamu? Si mnaweza mkaonana mkakaa nyinyi mashia na masuni ambao wake wenu wanavaa hijab na wanavaa sitara hiyo, si mnaweza mkaungana mkajenga mahospitali makubwa na mazuri?
نبي